Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, man takallama sami'a Allahu nutqa wa man sakata alima Allahu sirra wa man 'asha fa alayhi rizquhu wa man mata fa ilayhi munqalabuhu. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'd, sisi tuliozoea kufuata mambo ya itifaki taniwia radhi kidogo. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Sheikh Ibrahim Mavubi, Mheshimiwa Sheikh Walid, Imamu Mkuu wa msikiti wa Changani, masheikh wengine tuliopo hapa, itifaki imezingatiwa. Sitakuwa mzungumzaji sana, lakini ambacho naweza kufanya hapa ni kutoa salamu kutoka mkoa wetu wa Katavi. Kwa wale ambao hawaufahamu vizuri mkoa wa Katavi, ni mkoa ambao uko jirani na mkoa huu wa Tabora, ukipakana na mikoa mitatu: mkoa wa Kigoma kwa upande wa magharibi, mkoa wa Rukwa kwa upande wa kusini, na mkoa wa Tabora pia kwa upande wa magharibi kama sikukosea. Salamu hizi nazitoa kwa kuwa ujio wetu huku tuliwaeleza Waislamu kwamba tunakwenda kuungana na wenzetu wa mkoa wa Tabora na pia ikiwezekana kwenda kuungana na wenzetu wa mkoa wa Shinyanga. Na baada ya taarifa hiyo tulipewa baraka zote, na leo walillahi alhamdu tuko hapa mkoani Tabora kwa ajili ya kuungana na wenzetu wa Madrasa Al-Watwaniya iliyoko hapa Tabora. Zaidi ya mambo mengi hakuna, lakini ni shukrani tu kwa kukumbukwa na sisi ambao tuko pembezoni ya nchi yetu hii ya Tanzania. Watu kama akina Sheikh Walidi tungependa na sisi kuwaona siku moja kukanyaga mkoa wa Katavi, na naamini insha Allah maadamu tupo na sisi sote ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipo siku insha Allah na wao watafika. Na ninyi nyote ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria katika hafla hii, nina matumaini kwamba ipo siku mkisikia kwamba kuna tukio linafanyika mkoa wa Katavi, mtakuja kutuunga mkono. Sisi wana wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali tumeazimia azma kubwa ya kushirikiana na kutengeneza mahusiano yetu. Ndio maana hata ile maulidi ya mkoa nilifunga safari kuja pia kwa ajili ya kuja kushiriki, nikiwa na matumaini kwamba na nyinyi watu wa Tabora, siku mkisikia kwamba Katavi na kwenyewe kuna shughuli, basi mtakuwa wepesi kufika inshallah. Limezungumzwa jambo zito, jambo kubwa, jambo la mshikamano na jambo la umoja ambalo Sheikh wetu wa mkoa amelizungumza, na pia Sheikh Muhammad Ali naye pia amezungumza kwamba ni lazima tuhakikishe tunakusanya nguvu zetu pamoja kama Waislamu katika mambo ya muhimu kwa sasa, na sio sasa, toka zamani, ni swala la umoja.
Hivi tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata wale ambao sio Waislamu wanawatarajia Waislamu sasa iwe ndio imefikia kipindi cha wao kufarakana kwa sababu tu ya matwale al-hilal, matwale ya mwezi, basi waanze kutofautiana na kubezana na kuchukiana kwa sababu tu ya miandamo ya mwezi. Na hii inatuchukua mwaka hadi mwaka, na hakuna watu wanaokaa chini kutafakari kwamba inakuwaje miaka hadi miaka tunaendelea kutalifiana kwa sababu ndogo tu ya matwali ya hilal, tendo ambalo linatutoa sasa katika ule umoja wetu, katika ule mshikamano wetu. Sisi kufanya hatua hizi tunazofanya kupitia hadhara hizi za kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunajaribu kutengeneza mahusiano kati yetu sisi na ndugu zetu wa maeneo tofauti tofauti, kama vile alivyosema mshairi mmoja, ikhwani fi kulli makani wa balad antum minni wa ana minkum karuhi fil jasad wahdatun qad shahadaha Allah ta'ala lil abad wa tasamat bi shi'ari huwa Allahu ahad. Alikuwa akizungumzia kuhusu masuala haya ya kushikamana, kuwa kitu kimoja, kumuona Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama ndugu, ni kama vile roho moja, na kwamba kinachotufanya tuwe wamoja sisi, hata kitabu chetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ni mmoja na hana mshirika yoyote. Watukufu wa Islamu, kwa kumalizia tu, kwa kuwa nilikuwa nimesema kwamba sitakuwa na maneno mengi, na kwa mtu ambaye amefuatilia sauti yangu ataona sauti haiko sawa, ili kutokana na ziara mbalimbali ambazo tunazifanya huko mpaka sauti zinakuwa haziko sawa sawa. Hapa tuko Al-Watwaniya, na mimi sitaki kuharibu maneno ambayo yaliyosemwa na waliotangulia kusema, maanake naona nikizidisha naweza nikaharibu ile ladha ambayo tumeipata kuanzia kwenye Qur'ani, swala ya Mtume. Na mimi naungana mkono na Sheikh Mahmud kwamba ile swala ya Mtume ni bora ikawa inaanza mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kwa sisi Waislamu ile swala ya Mtume ni kama vile wimbo wetu wa taifa, yaani tuufanye kama wimbo wa taifa. Inapoanza swala ya Mtume, basi hadhara nzima iitikie swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isiwe wengine wanaitikia wengine hawaitikii. Kwa hiyo nisije nikachafua, kwa sababu la tuadi nasa fi awtanihim qallama yur'a gharibu alwatan wa idha shi'ta 'aishan bainahum fakhaliq an-nasa bi khuluqin hasan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh wa wilaya ya Nyamagana, Sheikh wa wilaya ya Nyamagana, kama tulivyozungumza, Sheikh wa mkoa wa Katavi nadhani miaka 37 au 35, lakini yale aliyozungumza, kila jambo alikosa mafuta. Alhasanu yaakulu alhasanati kama taakulu naru alhatab, kila jambo lina fitna zake, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe fitna na tuone fitna ambayo kila mwanadamu tumezunguka. Sheikh wa wilaya ya Nyamagana sasa hivi hayupo,